Samani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani. Samahani waandishi wa habari. Samahani.
Kunivuta pale, wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta
Mwelekeze. Wewe mshike.
Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo. Mwelekeze na
Wewe nielekeze.
Maandamano wao wanavyosema ni maandamano ya amani, na kama ni maandamano ya amani sote tutaona amani hiyo ya maandamano iko wapi. Na naam, unavyomuona mbele yako ni tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe tayari amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo. Na
Naam.
Mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo na ufanikiwaje kutoka. Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kwa kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa?
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe. Tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni. Matho hujawasha.
Shughulikiwa. Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama walivyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa na hali hii inaendelea. Naam.
Mheshimiwa, samahani mheshimiwa bwana.
Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Samahani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani. Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna shida mfinya?
Kunivuta pale, wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta
Mwelekeze. Wewe mshike.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo.
Hey!
Mwelekeze na
Sikiliza.
Niki.
Kwani nimefanya nini?
Wewe nielekeze.
Njoo.
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze.
Twende.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee. Twende sasa, twende.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme.
Taondoka na nyie.
Tuseme na tusikike.
Ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa? Amekuwa arrested.
Taratibu.
Hapana.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Zuia toa, tawanya watu. Tawanya watu, tawanya watu. Tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha kule.
Naam.
Piga gari, piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari. 456. 456.
Mtazamaji.
Naam, kama unavyoona mtazamaji, tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe amekamatwa kutokea hapa Magomeni Mapipa. Tuliambiwa kuwa Mbowe hayupo nyumbani kwake na ameshikiliwa. Tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametangaza.